Saini litiliwani ya my dress my choice, lakini tuvalieni tofauti na farasi. Farasi ni hayawani, yeye hajui matusi. My dress my choice ni vazi la kishetani. Mwajivalia vimini Rebeka nawe mkazi, eti sababu nchini ameruhusu Hamisi. Hata haya hamuoni mnamuudhi Kudusi. My dress my choice ni vazi la kishetani. Ameshasema Kudusi Mola wetu Rahmani, alishasema Kudusi wanawake valieni nguo zenye na nafasi za kubana ziwacheni. Amefika Ibilisi kwa maarufu shetani, asema msiwe na wasi, tupu tupu tembeeni. My dress my choice ni vazi la kishetani. Na kama sicho kimini wavaza magotini, kama si za magotini ni sikati ya nyongani, kama siyo ya nyongani ni nguo ya kitandani, kama si ya kitandani ya kuonyesha vya ndani. My dress my choice silo vazi la kiungu. Kipofu usijifanyeni Rebeka nawe mkazi, kaacha dhera nyumbani mkavalia sokisi. Muumba muogopeni tuyaacheni upesi. My dress my choice silo vazi la kiungu. Aliomba Ibilisi kwa Mola wetu Manani, apewe nguvu kiasi afikapo duniani, awapate wafuasi wa kwenda nao motoni. My dress my choice ni mapenzi ya shetani. Mfuasi wa Ibilisi haoni haya machoni, yeye huvaa matusi apita pita wanjani, tena bila wasiwasi atingisha hadharani. My dress my choice ni vazi la kishetani. My dress my choice silo vazi la kiungu. Kama kunaye ambaye atapata video hii basi ni mwanamume ni mwanamke. Inshallah, mwanamume haswa wazee, tujaribuni kuwalea wanetu, tujaribuni kuwalea wanetu kwa misingi ya kiungu, wala si misingi ya kibinadamu. Kwa nini si watu wote wanaofahamu ya kwamba mavazi tunayoletewa na wanaoleta, si wote wanaofahamu kwamba mavazi haya si ya kiungu? Si wote wanaofahamu mavazi haya ni ya kishaitani. Utamwangalia Muislamu, mwanamke wa Kiislamu, baibui ama buibui analovalia si buibui lilokuwa tukiona ni buibui la kupasuliwa hapa mbele. Buibui hili halifai mwanamke kuvaa nguo hino, haifai, haifai nguo hii Muislamu kuvaa. Nasema haifai kwa sababu inaashiria nini hino nguo kupasuliwa hapa mbele? Kadhalika kuna vimini, vijiskati vidogo ama vyembamba, nguo zinaonesha vya ndani, hazivaliwi na sisi wanadamu ambao tunatarajia kesho twende kwa Mwenyezi Mungu, ama tunatarajia ujira mzuri kwa Mola wetu. Ndugu zangu, ni waombe ya kwamba Huu ni ukumbusho tu, kama kuna mmoja wenu nimemkosea basi msamaha na uomba, lakini nimekumbusha kwamba vazi lolote la kuonesha vya ndani au la kubana, tafadhali vazi hili ni miongozo ya shaitani, na yoyote baba au mama anayeridhia mwanawe ama mkewe kuvaa mavazi kama haya, basi mtu huyu mwisho wake na wasiwasi nao, mwisho wake na wasiwasi nao. Kwa maana Mwenyezi Mungu amesema, hata kwenye Biblia pia vitabu vimesema, hata kwenye Biblia imesema katika Timotheo wa kwanza 2:8. Kwa wale wanaoisoma Biblia pia wasome maneno haya, wasione kwamba Muislamu kujifinika vizuri, kujistiri vile, wasione kwamba ni mambo ya ndani ya Qur'ani peke yake, bali ni mambo yanapatikana mpaka kwenye vitabu vya kale. Asome Timotheo wa kwanza 2:8. Tena andiko hili ni zuri, maana linasema kwanza basi wanaume wasalishe kila mahali. Ishara tosha pia kwamba hata mwanamke haifai mwanamke kuongoza ibada sehemu yoyote. Inshallah, kama kuna mmoja nimekumsea, basi kuna nafasi hapo ya comment, anaweza kuniwekea comments zake, anaweza kulike, anaweza kusubscribe inshallah taala, kadhalika na kushare kwa marafiki zetu, ili ujumbe huu mfupi upate kutufikia. Shukran, shukran sana ndugu zangu, na wapenda nyote. Mwenyezi Mungu ilete Kenya amani. Shukran sana. Bismillahirrahmanirrahim.